Wakazi katika kisiwa cha Rukuba, halmashauri ya wilaya ya Musoma, wameishukuru serikali kwa kuwajengea kituo cha afya, huku wakiomba kuharakishwa kukamilika ili waweze kupata huduma jirani na makazi yao.
Naitwa Jafari Ibrahim Kibasa, mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Rukuba. Mimi napenda kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea kituo cha afya katika kijiji chetu.
Yaani kwa mara ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Samia Suluhu, Mungu amuongezee umri mrefu, aendelee kutuletea miradi kama hii. Kwa mazingira yetu ya kisiwa cha Rukuba, hakika katika jiografia yetu ilikuwa ni hali ngumu kabisa. Ile kupata tu hata matibabu ya kawaida, maana hata vipimo hapa hamna.
Yaani mradi huu sisi kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Muhongo Sospeter. Cha pili tunamshukuru mama yetu Samia, maana changamoto ya hapa hivi karibuni mpaka tumepoteza mama mmoja mjamzito akaaga dunia. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa, wale wenye matatizo ambayo tunafikia kujifungua nzao ya kuanzia ya tano, tunapata changamoto kubwa.
Majina yanaitwa Huseni Nalinga, ndio mganga mfawidhi wa kituo cha afya Rukuba. Kwa ujenzi wa kituo cha afya hiki utasaidia pakubwa sana, hususan kwa kina mama ambao wanajifungua, kwa sababu mara nyingi mama huwa akishindikana kujifungua hapa, tunalazimika kutafuta boti kama vile mwenyekiti alivyosema kwa ajili ya kupelekwa mjini. Sasa huwa inakuwa ni changamoto, muda mwingine hali ya ziwa inakuwa limechafuka sana, kwa hiyo mtu kusafirishwa kidogo inakuwa ngumu.
Kwa kweli kwa asilimia tuliofika, namshukuru sana Mungu amuongezee mama yetu kutusaidia, kwa sababu kituo hiki kitatusaidia. Tumekaa miaka mingi hatujapata maendeleo kama haya.
Sensa oye! Serikali oye! Mama Samia oye! Na kituo cha afya kikikamilika kujengwa, bado kunahitaji vifaa. Kwa hiyo lazima na nyie ujenzi mwende kwa kasi. Najua mna matatizo mazingira yenu, usafiri na nini, lakini lazima muende kwa kasi. Siku serikali inasema inaanza kugawa vifaa vya ujenzi, inakuta nyie mko tayari. Hapo sasa hivi mnajenga, mnaendelea kujenga. Naona bado kuna vumbi, kuna nini. Hawezi kuweka mitambo kwenye vumbi.